Kwa Daktari bandia James Mugo maarufu kama Mugo wa Wairimu, mbio zake zimemfikisha ukingoni. Mugo alipatikana na hatia ya kuwapa dawa ya kupoteza fahamu wateja wake kabla ya kuwabaka, na kwa hili atakula kalenda ya miaka 29 na miezi 6 jela.
For the other one, the 22 years start running today. Count number 2 was however met, and the court is perturbed that having graduated in nursing, he went on to abuse.
Hakimu mkuu katika mahakama ya Milimani Wendy Micheni alipata Mugo na hatia ya mashtaka 10 kati ya 12 aliyoshtakiwa nayo. Hakimu akimtaja mshtakiwa kama mtu hatari hasa kwa wanawake na anastahili kutengwa mbali na jamii.
He is a danger to society. Instead of going out to use the knowledge that he says he wanted to acquire so as to save and improve humankind, he went out of his way in a most sinister way to endanger helpless victims, most of them women.
Baadhi ya mashahidi katika kesi hiyo walieleza namna Mugo alikuwa akiwadhulumu kimapenzi wateja wake katika kliniki yake ya Prestige mtaa wa Githurai 44 mwaka 2015 na hata kunaswa kwenye kamera za siri. Akijitetea, mshtakiwa aliomba kupewa kifungo chepesi kwani anajutia makosa yake na pia akidai yeye ndiye mlezi wa wazazi wake ambao ni wakongwe.
Your Honor, I went through hell on earth as I tried to finance my education. My dad did not have a job. My mother was doing some odd jobs here and there. But all in all, they did the best they could.
Mugo mwenye umri wa miaka 47 tayari anatumikia kifungo cha miaka 11 jela baada ya kupatikana na hatia ya kuendesha huduma za afya bila leseni.
Yes, when were you charged?
Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.